Je, ulishawahi kusikia stori ya Igbo Landing? Kama bado, naomba nikujuze. Igbo Landing ni eneo lililopo huko Georgia, Marekani, lililobeba historia kubwa ya Afrika katika jitihada za kupigania utumwa. Hapa namaanisha walikuwa wakipinga utumwa. Hapa ndiyo mahala ambapo watumwa waliotoka Afrika walijitoa mhanga kwa kujizamisha majini ikiwa ni ishara ya kupinga utumwa. Mnamo mwaka 1803 boti iliyokuwa imebeba watumwa takriban 75 kutokea Afrika Magharibi, hususan nchi ya Nigeria, iliwasili katika pwani ya St. Simons huko Georgia, Marekani. Watumwa ambao walikuwa ni wa kabila la Igbo, baada ya kuwasili huko utumwani, waliona ni bora kujiua kuliko kukubali kutumikishwa kama watumwa. Baada ya kuisha kuwaua wale manahodha wa kizungu na kuharibu ile boti waliokuja nayo, watumwa hao wapatao 75 waliamua kujizamisha majini kwa lengo la kujiua, wakiongozwa na chifu wao, huku wakiwa wamefungwa minyororo miongoni, walijipanga msururu kuelekea ndani ya maji ya mto Dunbar Creek, huku wakiimba nyimbo. Watu mbalimbali wamejaribu kuenzi tukio hili la Igbo Landing ikiwa ni katika kukumbuka harakati zilizofanywa na Waafrika katika kupinga utumwa. Mnamo mwaka 2002 wa Marekani weusi waishio St. Simons waliandaa kumbukizi ya Igbo Landing kwa kutembelea eneo ambako tukio lilifanyika. Pia vile vile kuna wasanii ambao kupitia kazi zao wamejaribu kuenzi tukio hili. Mfano, msanii Beyonce katika video yake ya Love Drought anaonekana akiongoza msururu wa watu na kuelekea ndani ya maji, hivyo imetafsiriwa kama makumbukizi ya tukio la Igbo Landing. Pia Toni Morrison, mwandishi ambaye aliwahi kushinda tuzo ya Nobel katika fasihi, naye ameelezea tukio hili la Igbo Landing kupitia riwaya yake ya Song of Solomon alielezea. Basi hiyo ndiyo ambayo ilikuwa ni kuhusu Igbo Landing, ambao hao ni Waafrika ambao waliamua kujidumbukiza kwenye maji. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Jina langu naitwa Jepson Paul. Usisahau kusubscribe na mambo mengine uweze kutuwasilishia kama comment, kulike, kushare na mawasiliano.